Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana pia naye kuwa amegusia issue nzima ya Baba Levo pamoja na Mwijaku, Baba Levo kuvujisha videos chafu za Mwijaku akiwa na Lijimama Lodge. Kiukweli imeleta gumzo, imezua gumzo, kila mmoja amezungumza lake, na mimi niko hapa kwa kusogezea vyote ambavyo bwana vinaendelea huko. Na hapa bwana, kitu ambacho Mwijaku Juma Lokole amekuja kuposti ni ameposti screenshot ya video sasa ambayo Baba Levo anadai yuko nayo ya Mwijaku akiwa na hili lijimama, na Juma Lokole akaja tu akaandika kwamba huyu jamani si alisema hawezi kumsaliti mkewe, vipi tena? Kwa sababu kwamba Mwijaku usitafute kama kamba ya kujinyongea, mimi nakuletea kamba mpya. Anasema kwamba uepukane na walimwengu. Huyu akaja akasema kwamba ila si ya wanaume bwana, wengine huwa hatuliziki kabisa, sijui wengine tunatakaga nini sasa. Hayo maponji hata mkewe si anayo jamani, au yale ni feki? Anasema kwamba hebu jamani wacheni tu ninyamaze. Anasema kwamba au anataka mzungu au kwa sababu mkewe ni mweusi. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba wanaume waliziki kwa sababu kwamba Juma kazi ya umbea inaanza kukushinda sasa. Hebu tuletee video, macho yana matongotongo, picha hatuoni vizuri. Kwa sababu kwamba huyu naye ye mkewe alimkimbia akaenda kudanga Sauzi, baadaye akarudi tena kwake. Anasema kutwa yuko kitambaa cheupe hampelekei mkewe magono, kwani wote, anasema kwamba kwani wote si ni hao hao tu. So hapa anasema kwamba Baba Levo kwanza mkewe alimwacha akaenda South Africa kufanya udangaji, baadaye tena akamrudia. Anasema Baba Levo kutwa yuko kitambaa cheupe, kwani yeye hamletei magono mwanamke wake. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mbona nimeona kama makalio hivi jamani na bikini. Anasema mwingine pia akaja akasema kwamba kweli ndo maana yaliitwa Baba Levo, maana ni level nyingine aisee. Huyu akaja akasema mimi nimeangalia chogo tu nikajua kabisa huyu ni Mwijaku au basi. Kasa kwamba video yote jamani nitaposti jioni watoto wakilala, Mwijaku anafanya sexy group hadi raha. Huyu akaja akasema kwamba hii mbona jamani inakwepeka kabisa, haijajitosheleza, huwezi kuniweka hatiani na legend tunajua kabisa kuruka kiunzi. Ma legend tunajuaga kuruka viunzi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba hapo kesi ndogo sana, mbona hafanani na Mwijaku? Huyu akaja akasema kwamba jamani huyu mbona kama ana kisogo na nyama zimeshashuka. Huyu akaja akasema pia kwamba alimwambia Zuchu anafanya zinaa, Mungu hapendi. Kwa sababu kwamba mbona hajamuonesha sura, maana mapara yapo mengi jamani, tutaamini vipi kuwa huyu ni Mwijaku? Baba Levo umetupiga hizo. Huyu akaja akasema Mwijaku kimemramba, anasema kwamba kila muosha naye huoshwa. Anasema ila tujifunze jamani kustiriana. Baba Levo punguza jaziba, kuna leo na kesho brother. Huyu akaja akasema hivi watu wengine mbona kama mnakuwaga wapumbavu, yaani mnapenda kweli kweli kuona ndoa za watu zinavunjika vunjika. Anasema kwamba hampendi kuona amani katika ndoa za watu. Watanzania sijui tumerogwa na nani, tumekuwa wajinga kupitiliza. Yaani haya unayoposti unaposti liweje? Hebu mwacheni na maisha yake jamani. Wewe mpumbavu mshenzi kabisa Juma Lokole. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba Baba Levo anakera. Anasema ni nini kumweka mwenzie hivi, kwani yeye hana maovu yake jamani? Vitu vingine waheshimiane, hamna mtu ambaye apendi raha za nje bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa wanaume hawa hawa tunaowajua, au baba hamjasema usaliti mmezaliwa nao. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini, kwani kuna nini jamani? Picha haifunguki wapendwa. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku ni nani jamani asichiti, kama Suleimani alikuwa na wanawake wengi hivyo. Mwingine pia akaja akasema tangu lini kichwa cha mviringo kikaishi na akili jamani? Sema Ulaya hakuna gono.
Mwingine pia akaja akasema Mwijaku ni shoti kakanyaga, ila mimi namshukuru sana yuko na demo, angelikuwa anahemewa na mwanaume sijui ingelikuwaje. Yakaja akasema kwamba Mwijaku alienda kushuti video ya nyimbo yake jamani. Yakaja akasema kwamba hawamuwezi Mwijaku hata kama wanataka kumharibia. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi atajuta leo. Habari zinazotakiwa kupostiwa kwenye app ziko kwa kina Juma Lokole. Kumekucha. Bibi pressure iko juu na wanafunzi wa Muhimbili washarudi kwao. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijaelewa hii kodi, alafu mbona kama yote yapo uchi jamani. Hapo anasema kwamba tuone hilo li video wakizagamuana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba nyie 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 jamani. Huyo akaja akasema kwani hilo likichwa wewe huijui? Huyo akaja akasema he, makubwa haya jamani, leo haina haja ya app. Mambo yote yako hapa hapa. Yakaja akasema kwamba kumekucha kumekucha, mtu wa dini msafi kuliko viumbe wote duniani, huyu hapa ameng'ang'ania makalio ya watu. Anasema kama anajimalizaga huyu kaka anajimalizaga huyu kwenye kuhukumu watu jamani, anajisahau kabisa kuwa yeye pia ni binadamu. Anasema mimi naambiaga tu huyu kichwani kuna nati moja imeshachomoka kama sio dishi kuyumba. Yakaja akasema kwamba imagine mjinga sana huyu jamaa. Yakaja akasema moja tu, bora zitoke zote. Anasema kwamba bora zitoke zote utaeleweka ni kichaa. Ile ikitoka moja ndo hakutakuwa unakuwa kama huyu, haueleweki. Mambo yako pia hayaeleweki. Kwa sababu kwamba Muislamu safi asiokuwa hata na chembe ya uzinifu kakamatika kwenye anga za makafiri. Anasema da, malipo ya kuzalilisha mama Zuchu na Zuchu ndo haya. Yakaja akasema mpokonyeni Baba Levo simu jamani, kwa sababu kwamba amelewa kama Harmonize, kwa sababu kwamba usikute sio yeye ni pacha wake, ndio alisafiri, anamsingizia tu mwenzie.